Maoni yangu ya Tundu Lissu na maoni yangu kuhusu Mbowe. Nimekuwa ninasema kwamba upinzani wa nchi yetu ulijengwa kwa misingi ya kusaidiana ama kutofautiana kimawazo, lakini mawazo yenye nia njema ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo vyama vya upinzani vipo kwa ajili ya kusaidiana na serikali kuangalia the way forward, nchi yetu inaenda wapi, imetoka wapi na iko wapi. Nikitazama kinachoendelea ndani ya Chadema akina afya, nasema tena akina afya. Na Chadema walikuwa ni hodari wa kusema kwamba CCM hakuna demokrasia, lakini leo tunamshukuru Tundu Lissu, ameifanya Watanzania 100% wajue kwamba Chadema ni chama ambacho sivyo walivyokuwa wanafikiria wao kwamba kiwe chama mbadala dhidi ya CCM. Chadema ni madikteta kuliko chama chochote Tanzania. Yaani hata CCM haifikii Chadema kwa namna tulivyoangalia sasa. Ungejuaje kama Tundu Lissu asingegombea, tungejuaje kama Chadema ni chama cha mtu binafsi? Ungejua? Na Watanzania walio wengi huwa wanasapoti vyama hivi bila kusoma, bila kutazama na bila kutafakari. Yaani wao huwa ni hoya hoya tu. Wanaweza kusapoti mtu au chama bila kutafakari kabisa. Sasa leo nikitazama ile hotuba ya Mbowe inasikitisha kwa mtu ambaye ni mwanademokrasia, inasikitisha kwa sababu uongozi una time limit. Uongozi unahitaji kuwa na mipaka, na uongozi unahitaji kuwa na mwisho, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwamba unazaliwa, unakuwa na unazeeka. Kuna vipindi vitatu tu: umezaliwa, kwenye ujana ujana hapo, na kuna uzee. Na unapofikia umri fulani lazima utafakari namna ya kuandaa watakao kurithi kama kiongozi mwenye hekima na mwenye busara. Uongozi si mali ya mtu binafsi. Unapokuwa na chama, kumbuka, chama si mali ya mtu binafsi. CCM si mali ya mtu binafsi, Chadema si mali ya mtu binafsi. Na hata Zitto, pamoja na kwamba alikuwa anajiita kwamba ACT ni mali yake binafsi, ukishakuwa na wanachama na ukisha kisajili kwa msajili wa vyama vya siasa na ikaingia kwenye sheria zetu za nchi, si mali yako binafsi, imeshakuwa mali ya umma. Kwa hiyo vyama vya siasa ni mali ya umma kwa mujibu wa katiba yetu, ni mali ya umma. Sasa unapoona kiongozi anasema kwamba chama kile ni mali yake, amekitoa mbali, amekipigania, tafakari, tafakari. Kwa hiyo vyama vya siasa ni mali ya wananchi, ni mali ya umma kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77. Na ndiyo maana vinasajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Ukisha kusajiliwa kikawa chama cha siasa, maana yake hicho chama ni chama cha watu, si chama chako. CCM, Chadema, ACT, TLP na vyama vyote. Vyama vya siasa ni vyama vya umma, sio chama cha mtu. Ukitafakari hotuba ya Freeman Aikaeli Mbowe inafikirisha. Mzee Mbowe mwenyewe Senior alikuwa sehemu ya watu waliomsaidia sana baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hayupo na Mwalimu Nyerere hayupo. CCM ipo na Mbowe yupo na Chadema ipo. Alikuja Mtei akapumzika, akaja Makani Bob Makani akapumzika. Mbowe anahitaji kupumzika. Alikuwepo Mwalimu Nyerere akapumzika, akaja Mwinyi akapumzika, akaja Mkapa akapumzika, akaja Kikwete akapumzika, akaja Magufuli hatunaye alipumzika. Leo tunaye mwenyekiti mwingine wa Chama cha Mapinduzi. Time limit. Lazima kuwe na ukomo wa uongozi kwa mujibu wa sheria na taratibu za viongozi. Kwa hiyo hotuba ya Mbowe inatafakarisha kwa sababu siasa si vita, siasa si mapambano, siasa ndiyo maisha ya Watanzania. Siasa ndiyo inaamua maisha ya Watanzania. Na ndio maana uchaguzi wa Chadema very very interesting, uko ndani ya wananchi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa Mbowe na kundi lake lazima atafakari kwamba Chadema ni chama cha siasa na Chadema ni chama cha umma, sio chama cha mtu. Sio chama cha mtu. Vyama hivi vipo kwa sababu ya kuwaonesha njia wananchi. Ndio maana ya siasa. Chama cha siasa kazi yake ni kuonesha njia wananchi. Tunakwenda hapa, tunapita hapa, tunakwenda hapa. Na njia zenyewe ziwe ni za maendeleo. Chama cha siasa na siasa ya Tanzania na dunia nzima, siasa ndiyo inayoendesha maisha ya watu. Na ndio maana wananchi wote, kama ni bei ya mafuta wanasiasa wanapanga, kama ni safari, bei ya safari wanasiasa wanapanga, bei ya vyakula wanasiasa wanapanga, bei ya kusomesha watoto wetu wanasiasa wanapanga. Kila kitu kinaendeshwa na wanasiasa. Kwa maana hiyo, siasa ndiyo inaendesha maisha ya watu na raia wake, na siasa lazima iheshimiwe. Vyama vya siasa ni mali ya watu, vyama vya siasa ni mali ya umma, na vyama vya siasa ni mali yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Mbowe lazima ajue kwamba kuharibika kwa Chadema unajeruhi baadhi ya Watanzania waliokuwa wanaiamini Chadema. Lissu lazima ajue kuharibika kwa Chadema wanajeruhi baadhi ya watu waliokuwa na matumaini na Chadema. Kwa hiyo nawasihi viongozi wa Chadema, Lissu na Mbowe, waweke maslahi ya taifa na maslahi ya chama chao mbele kuliko wao wenyewe. Nawashukuru sana viongozi wetu wa dini. Nimesikiliza hotuba ya Mbowe, nimesikiliza hotuba ya Lissu, nimezichambua zote kwa pamoja. Viongozi wetu wa dini wana nia njema na siasa za nchi yetu, na lazima tuwashukuru viongozi wetu wa dini zote, Katoliki, Sabato, Anglikana na madhehebu mengine, Warokole, wote wana mchango mkubwa sana katika siasa za nchi yetu, na lazima tuwaheshimu. Kwa viongozi wa Chadema wana wajibu wa kuheshimu maoni na ushauri na mtazamo wa viongozi wetu wa dini na wazee wetu katika nchi yetu. Tundu Lissu nimesikiliza hotuba yake. Unajua Tundu Lissu, of course mimi simuamini kwenye leadership, simuamini sana Tundu Lissu, lakini nadhani amezidi kuwa mkweli. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi hutakiwi kuwa mkweli kwa kiasi hicho. Unapotaka kutoa jambo kama kiongozi mkuu wa chama, tafakari athari zake na faida yake kabla ya kutoa. Kwa hiyo Lissu pamoja na kwamba ni mkweli, lakini lazima yeye pia ajue kwamba yeye ni kiongozi. Wajibu wa kiongozi ni kutafakari, nikifanya jambo hili nitaleta athari gani kwa jamii? Nitaleta athari gani kwa jamii? Unapotoa neno kama kiongozi, Mtu wa Nanjilinji na mtu wa Singida pale, mtu wa Iramba, mtu wa kwetu huko Bunda, mtu wa Ruvuma, mtu wa Geita atachukuliaje kauli yako? Kwa sababu wewe ndio kiongozi unayewaongoza. Kwa hiyo kiongozi, unapokuwa unaongoza watu, angalia unapotamka neno moja, hilo neno litaleta athari gani kwa jamii na litaleta faida gani kwa jamii, na wananchi watalipokeaje, wananchi wanaokuunga mkono na wasiokuunga mkono. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba Chadema kama chama cha siasa waangalie maslahi ya chama chao na maslahi ya taifa, lakini pia maslahi ya wananchi wadogo hawa ambao wanaamini kupitia Chadema. Wako wanaoamini kupitia Chadema, ingawa sio wengi, lakini wako, na lazima tuwaheshimu, lazima tuwaheshimu, lazima tuwaheshimu. Vyama hivi ni mali za watu, sio mali ya mtu. Lakini ukiniuliza mimi una mtazamo gani kuhusu wagombea hawa, nitakwambia Freeman Mbowe ana busara kidogo, ana busara na ana hekima kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu. Lakini Freeman Mbowe lazima pia angalie wakati. Wakati ni ukuta mzee, wakati ni ukuta. Umri ukienda lazima uangalie na kizazi kilichokuzunguka hapo kinataka nini. Ndio maana Mwalimu alituongoza miaka 23, sisi 24, kama sio 25, watanisahisha wanaonitazama. Alitafakari sana mabadiliko ya kidunia, aliangalia mabadiliko ya nchi kama nchi ya Tanzania, aliangalia wingi wa watu katika taifa letu, aliangalia, akaamua kung'atuka kwa maslahi ya taifa letu. Watu wengine wao wanamkejeli, uchumi. Hapana, Mwalimu Nyerere anahitaji heshima yake ya pekee katika nchi yetu. Na mimi wanasikitika sana kwa baadhi ya watu wanaomkejeli Mwalimu, na wasikitikiaga sana. Mwalimu alifanya nchi hii ikawa moja, sio kwamba ilikuwa moja kienyeji, alitengeneza mipango. Mzee Mfaume Kawawa alikuwepo pale, walikuwa wanashirikiana, kina Bibi Titi Mohamed walikuwa wanashirikiana, walitengeneza hii nchi ikawa moja, na kutoka makabila 121 tukawa na kabila moja, na leo hii Tanzania inasifika kwa umoja na amani. Kwa hiyo vyama vya siasa vipo miaka 20 plus. Chadema kina miaka 30 kama sio na kuendelea huko tangu kuanzishwa kwake. Kimekuwa kina wasomi, kina wasiosoma, kina machinga, kina ambao sio machinga, kina mama wapo humo, wakina baba wako humo, wazee wako humo. Sasa wao lazima waangalie maslahi ya watu hao kabla ya kufanya maamuzi ya kukiua chama chao. Tulikuwa na NCCR Mageuzi yenye nguvu sana, ikaja TLP, ikaja CUF zenye nguvu sana, zilikufa kwa sababu ya tamaa za uongozi. Kwa hiyo mimi nawashauri Chadema, namshauri Mbowe kama senior kwenye chama kile, atafakari mwelekeo wa chama chake. Maana yeye Chadema iko mikononi mwa Mbowe, aidha inakufa au inaendelea kusurvive. Kwangu mimi ningependa kuona Chadema isitawale taifa. Mimi sitaki kuona Chadema inatawala nchi kwa sababu bado haijakomaa. Lakini napenda kuona iwepo, itoe challenge kwa CCM. Inatoa challenge kwa CCM. Na challenge ambazo mimi nazihitaji ni kutusaidia kutuonyesha pale kuna vuja, pale kuna vuja. Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, fanya hivi, fanya hivi. Pale kuna tobo, pale kuna tobo. Mwanasiasa aliyekoma na ambaye yuko machuani anapenda kuona hilo linafanyika.